Mke wako alifariki mwaka gani?
Alifariki mwaka jana huo huo mwezi wa pili.
Mwezi wa pili. Pole sana.
Asante.
Mke wako ni mtu wapi?
Alikuwa mtu wa Kondoa.
Ah, Kondoa. Wewe ni mtu wapi?
Mimi mtu wa Arusha.
Arusha. Unaishi wapi?
Sasa hivi naishi Kibaha.
Ah, Kibaha.
Naishi Kibaha.
Arusha sehemu gani?
Arusha Majengo pale, sijui pale.
Majengo.
Majengo.
Kwa nini vijana wa Arusha wengi wakorofi? Kwa nini?
Ah, unajua nahisi sana sana wale wenye wale wa asili yao pale pale wengi nyumbani ule ndio kisa naona.
Ah, ulo nyumbani.
Kwa sababu vijana wengi wa Arusha wazaliwa sio rahisi kutoka kwenda sehemu nyingi, sio rahisi sana. Ni wengi wako
Wako pale pale.
Wengi wako pale pale.
Okay. Wengi wako pale pale.
Wako pale pale.
Sawa. Kitu gani ulikiona ndani ya matumizi ya dawa? Dawa umetumia muda gani?
Dawa kwa sababu tangia tarehe 14 mimi niliondoka hapa, dawa nimeanza kutumia. Na mimi tangia niliona nilikuwa sijatumia nani haya sijui mavidonge, sijatumia kitu chochote. Baada ya kufuatilia kaja na kujiona maelezo yako na nini, kaona bora nije tu hapa. Dawa kidogo nimejitahidi kwa natumia hizo dawa kufuatilia ule muda wake.
Kitu gani umeona kwenye mwili wako?
Mimi kidogo naona kama niko kidogo kwa sasa hivi, na kwa sababu kuna uchovu na usikia kwa sasa hivi kidogo naona umepungua, sio sana. Toka nimeanza kutumia hizi dawa naona uchovu ule siusikii sana.
Unajishughulisha na kazi gani?
Mimi kazi zangu kazi tu za vijiweni tu. Kazi yote inayotokea.
Kwa sasa hivi utaenda kuwa Arusha, utaoa huko tena, utaoa wapi sasa hizi?
Sasa kwa sasa hivi Mungu kama akinijalia kwanza ikatulia, inabidi kwanza nitulie.
Sio utatulia bila mke wa? Anakupikia nani? Au unakula mantilie?
Kwa sasa hivi. Sasa hivi nafanya, unajua mkaka aliniachia watoto wawili. Kwa hiyo baada ya hapo nikapata tena mtoto wa dada yangu. Kwa hiyo ikabidi tu nikae nao. Sijataka watoto wangu kuwapeleka sijui nyumbani sijui wapi. Kusema ngoja nikae nao.
Kwa hiyo kuna mtu wa kupika nyumbani.
Mtu wa kuwapikia na sisi mimi mwenyewe pia.
Hadi sasa ni siku ngapi za dawa umetumia?
Yaani kiuhalisia hapo, kwa sababu sijatumia leo, si nimefunga. Itakuwa kama siku 20 kama na tisa. Kwa sababu mimi nilichukua tarehe 14, nilianza tarehe 15. Nilianza rasmi dawa. Piga na leo nadhani leo ndio tarehe 15. Kama siku kama 29 au 28.
Okay. Dawa ungekula usiku kama unajua unafunga.
Aha.
Ungekula usiku ili usiku tena kapo kamstari kwa mbali sana, yani kama vile ndo unaanza kupata maambukizi. Kwa jitahidi geuza masaa ili utumie, alafu baada ya wiki uje tuone nini tunafanya.
Sawa. Sawa sawa.
Haya.